Watu wengine, watu tunaopenda penda mipira. Yaani Mwenyezi Mungu ametuletea, ametutendea haki kutuletea Clatous Chama Tanzania, Clatous Chama Afrika Mashariki na Kati. Tuna enjoy, tunafurahi kama hivi kakangu. Kwa mfano kama mimi leo burudani ya Chama siwezi nikahangaika tena na kula chakula kwa ajili ya nini? Leo sili, kesho sili, kwa burudani ya Chama dada yangu.
Unafikiri mwendelezo huu wa ushindi ambao leo mmeupata Simba utakuwa ni mwendelezo mzuri katika mechi zingine ambazo zinafuata, mkianzia katika mechi yenu ambayo inafuata ya Mbeya City kule jijini Mbeya?
Au ukiangalia mwendelezo wetu Simba Sports, ndio maana siku zote niko naambia wana Simba zangu, timu yetu ni nzuri, wachezaji wetu ni wazuri. Kadiri siku mwalimu wetu tumepata Juma Mgunda bado ni mgeni, wachezaji wengi pale kwa hajawajua jua. Lakini kadiri siku zinavyokwenda anawajua, ndio kama unavyoona leo anamchezesha huyu, kesho kutwa anamchezesha huyu. Na ukiangalia katika ligi hii sisi hatujafanya vibaya. Ukiangalia hata JKT tuliocheza nao leo, wamecheza na jamaa zetu walitufunga goli moja hapa, nafikiri mnawakumbuka walitufunga goli moja. Walipopata ile goli wakaenda kufanya sherehe kwenda kula biriani, si kula pilau. Wale walicheza nao JKT wamepata goli moja tena kwa mbinde dakika za nyongeza. Lakini sisi tumepiga goli za kutosha na wachezaji wangu kidogo wana roho ile ya Kikristo Kristo, lakini wangesema wewe na roho ile tofauti tofauti. Hao mbona walikuwa wanakola goli hata 10 tu dadangu.
Kuna wakati mashabiki mlikuwa mnamlaumu sana Bocco kwamba amezeeka, amekuwa mtu mzima, achane na soka. Pengine kutokana na hat-trick ya leo, kama mashabiki mnasemaje?
Mimi sioni Bocco kama kazeeka. Wewe ng'ombe anazeeka maini uliona wapi kakangu? John Bocco ni mchezaji mzuri na ndio maana ndio kapteni na hii yote leo kaonyesha. Mpira huna uzee kakangu. Hao wanaosema John Bocco amezeeka sio wana Simba. Mwana Simba wote anajua umuhimu wa John Bocco Adebayor na ndio maana tangu tumempa kapteni hatujamvua ukapteni. Ni kapteni wetu wa kudumu na ataachia Simba atakapotaka mwenyewe John Bocco Adebayor. Kwa Tanzania hakuna forward kama John Bocco Adebayor. Leo ndo kaanza na nilibahatika kumuona jana mimi na yule kocha wa viungo jinsi mazoezi alikuwa akifundisha na aliniahidi John Bocco ana uhakika kuondoka na mipira mitano. Kaanza huu akaunti yake tayari kashaanza kuondoka na mpira wa leo.
Mnampa miaka mingapi Bocco kuwepo Simba mara baada ya hat-trick hii?
Itategemea viongozi wangu, lakini mimi kama mimi hata miaka 10 15 John Bocco awe Simba Sports.
Kwenye michezo iliyopita hapo nyuma mlikuwa mkilalamika kwamba mnapata magoli machache, wengine mkawa mnashauri labda pengine aongezeke forward. Kwa leo John Bocco alivyofunga hivi, kuna haja ya kuongeza forward Simba Sport Club?
Ujue kila mechi na staili yake, kila mechi na matokeo yake. Cha muhimu ni pointi tatu. Cha muhimu ni pointi tatu. Umepata goli 5, umepata goli 6, unaangalia wachezaji wako wamecheza mpira kwa staili gani na wameamka katika hali ya namna gani. Kwa hiyo unaangalia sisi tumefikia mpaka sasa hivi kwenye stage gani katika hii ligi hapa tulikuwa nayo. Hatujafanya vibaya mpaka leo, bado tumefanya vizuri na wana Simba ambao tunaijua timu yetu, tunajua mwenendo wa timu yetu iko vipi. Hatuoni kama baya kivile, hatuoni baya. Hii mambo kusema eti tulete labda mchezaji tulete ni mimi, kwangu mimi bado masuala hayo nawaachia viongozi wangu wenyewe ndio wanajua kabisa kwamba wana Simba tunahitaji kitu gani. Masuala mengine tuachie viongozi wetu, tuachie benchi letu la ufundi, sisi tuwe kama watu wa kusupport timu yetu. Kama hivi tunaenda Mbeya, tunakwenda siu Moshi, tunakwenda wapi? Tanga kwa ajili ya kusupport timu yetu. Tuendelee kusupport timu yetu, tuendeleze slogan yetu ya Simba nguvu moja, ndio hicho tulichobakisha sisi wengine kaka.
Ushindi wa leo unaonekana kama mmewajibu wapinzani wenu, kwa maana watani wenu wa jadi. Pengine hili mnazungumziaje ambao waliowafunga Singida Big Stars?
Hapana, hapana, sisi hatuko huko. Sisi tunaangalia kila mechi hii. Hii ya leo imeisha hapa, nyingine tunaangalia, tunajiandaa kwa mechi nyingine. Wao kila mtu ashinde mechi zake, ndio ligi ilivyo. Sisi hatuchezi kwa vile wao wamepata matokeo na sisi wao wamepata matokeo. Sisi akili yetu haipo huko kabisa. Sisi tunaangalia kwanza hadhi yetu sisi, tofauti kubwa sana na kwa wao. Ukitaka kubisha wewe Google tu CAF wao kuna nafasi ngapi na sisi kuna nafasi ngapi. Na isitoshe wao ndio walikuwa mabingwa katika nchi yetu. Unapokuwa bingwa lazima ucheze mashindano ya klabu bingwa. Sisi nao nani anacheza klabu bingwa? Kwa hiyo sisi nao ni vitu tofauti. Wao wataangalia maisha yao na sisi tunaangalia maisha yetu. Sana sana tunachoambia tuna Simba tuisupport timu yetu, tuipe nguvu benchi letu la ufundi, tuwape nguvu viongozi wetu. Ishara tukimweka Mungu mbele tutafanya mambo makubwa sana ambayo wala hatukuyatarajia kaka.
Wapinzani wenu mnashindwa hata kuwapigia makofi, unbeaten ya 47, lakini bado mechi mbili waweze kuvunja rekodi ya Arsenal.
Hilo silikatai, na mwenyewe nafikiri unaona hayo matokeo wanayopata nje ya 18 penati. Mwamuzi anasema penati, goli si goli. Kwa hiyo sikatai, na uhakika atafikisha hata mechi 300 kwa staili ya waamuzi jinsi wanavyowachezeshea game zao tofauti na game zetu sisi kaka.
300 zikiwa zimefanya nini?
Si kama hivyo mwamuzi nje ya 18 penati. Goli sio goli, huyu mtu kagusa hivi hivi, kagusa hivi, kagusa hivi. Wenyewe wanajua jinsi wanavyocheza kwa staili yao, lakini yote kwa yote sisi tuachane nao kivile, tuangalie timu yetu tu kakangu.
Hiyo timu ambayo unaizungumzia ni timu gani?
Hiyo ambayo uliotaja wewe.
Sawa. Pasi milioni hapo hapo zimefungwa hat-trick mbili mfululizo. Hat-trick ya kwanza ikiwa na Fiston Mayele, hat-trick ya pili ikiwa na John Raphael Bocco. Ipi hat-trick bora kwako?
Kwanza yote kwa yote namshukuru sana John Bocco, ameonyesha kabisa ni mchezaji wa Kitanzania ambaye mwenye uwezo.
Hata mwalimu wetu wa timu ya Taifa Stars nafikiri leo anaumiza kichwa jinsi ya kupiga mahesabu ya kumleta John Bocco Adebayor. Ni mchezaji wetu wa ndani, ameonyesha kwamba uwezo wake ni mkubwa, ndio hicho. Nimefarijika sana mchezaji wetu wa ndani kuondoka na mpira. John Bocco kaondoka na mpira. Kuna triki moja niliona kwenye kombe la FA, nafikiri alikuwa sopu ile, nilifarijika kwa vile ni mchezaji wa ndani. Nafarijika sana nikiona mchezaji wa ndani wetu sisi ambaye anapata matokeo kakangu, magoli mengi. Nafarijika mno.
Hujanijibu, ipi bora kwako hizi mbili mfululizo?
John Bocco Adebayor. John Bocco Adebayor.
Sawa, shukrani sana.
Pamoja pamoja.